Wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule ametoa kadi za bima ya afya iliyoboreshwa kwa wanachama wa kikundi cha watu wasioona cha Kekuu Product cha Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambacho kinajihusisha na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kujiinua kiuchumi. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Akizungumza baada ya kukabidhi kadi hizo kwa wanachama 30 wa kikundi hicho, amesema serikali itaendelea kuthamini mchango wa makundi mbalimbali katika jamii, lakini pia itahakikisha jamii hiyo ya watu wasioona wanapata tiba bila vikwazo kutoka katika sehemu zote za kutolea huduma za afya.
Shughuli yoyote ile hasa kwa binadamu, cha kwanza ni afya. Na sisi tumeona kama wilaya yetu ya Kinondoni kwamba tuwe sehemu ya kuwatia hamasa, ya kuwatia moyo na kuwaunga mkono kwenye kazi zao wanazofanya katika kuimarisha afya, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kutusisitiza sisi wasaidizi wake kushuka kuwa karibu na wananchi na kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nilipokuja hapa, changamoto mojawapo walioisema, pamoja na mitaji, pamoja na masoko, pamoja na usajili wa bidhaa zao hizi ziweze kuwa na barcode na vitu vingine, walizungumzia uhitaji wa matatizo ya afya kwa watu wenye ulemavu.
Ahidi kuwapatia tena kadi nyingine na kuwasaidia katika miradi yao walioanzisha. Amewapa neno la kauli nzuri ya kuambia kwamba afya ni mtaji. Amewasisitizia waweze kuzitumia hizi kadi, ni nzuri, zinatumika kuanzia ngazi ya zahanati hadi kufikia ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa nchi nzima. Wataweza kupata matibabu wakati wowote.
Mwenyekiti wa kikundi hicho James Simwene amemshukuru mkuu wa wilaya kwa msaada huu wa bima za afya ambazo zitawasaidia kupata huduma katika zahanati hadi hospitali za rufaa bila malipo katika kipindi cha mwaka mmoja.
Ni kwamba ni shukurani tupu, kwa sababu afya ndo mtaji. Bila afya utazorota kwa kila hali. Sasa mkuu wa wilaya leo alicholetea leo hiki, anajua kabisa kwamba bado wasio na ya Kinondoni wako wengi, na mimi nitaendelea kupambana ili watu wengine tupate. Kwa hiyo waliopata leo tusiwaonee wivu, ila tushangilie kwamba huu ndio mwanzo.
Sasa tunafanya kazi kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu hata nikiumwa tu kidogo, ngoja sasa nikaifanyie kazi bima yangu, maana nimepata bima sasa nalala ndani kufanya nini? Unaona, maana kuna kupata, kuna kukosa. Huwezi kupata kila siku. Kuna siku Mungu anampa riziki mtu mwingine, we unakosa. Kuna siku unapata, yule aliyepata siku ile anakosa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hii.